Huku teknolojia ikiendelea kupigiwa upato kwa kurahisisha huduma katika sekta mbalimbali. Sasa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia Eliud Owalo anatoa wito kwa walimu wakumbatie matumizi yake kwa sababu ni kichocheo cha kurahisisha kazi zao.
Today we do not have the white collar jobs. Where we have got an abundance of jobs is in the digital space. We are working in partnership with the members of parliament to ensure that in each and every ward in this country, we are going to set up a digital hub for purposes of digital skilling, and then we go a step further as government to connect our youth to global technological companies to get digital jobs.
Waziri Owalo anasema vyuo vya mafunzo ya walimu huwa daraja la kuvuka kutoka kwa mifumo ya zamani hadi ya sasa ambayo ni matumizi ya teknolojia.
Providing equal opportunities to learners regardless of their location. Through online platforms, we can connect students with the best resources, creating a classroom where ideas flow freely and knowledge knows no boundary.
Aliongeza kuwa uwajibu unaotekelezwa na walimu ni muhimu katika kukuza mawazo na maarifa ya wanafunzi, hali ambayo itahakikishia nchi hii watu wenye ujuzi wa kuendeleza kiuchumi, kijamii na kisiasa katika siku zijazo.
Your role in this digital revolution is pivotal, shaping the minds that will lead our nation into a future defined by knowledge, creativity, and technological prowess. In your journey as educators, please embrace technology not as a mere addition to your teaching toolkit, but as a powerful catalyst for purposes of innovation.
Alisema serikali inapania kusambaza nyaya za umbali wa kilomita 100,000 za huduma ya mitandao ili kuunganisha taasisi zote muhimu, masoko na hata maeneo ya mashinani.
All government services are going to be available on the eCitizen platform. We want all government services to be available virtually. It will no longer be necessary for members of the public to physically visit government offices to get government services. When we came into office last year, we only had 350 services available on the eCitizen platform. One year down the line, we have managed to automate, to digitalize a